Mambo vipi mtu wangu, ni time ya kupeana update za kimichezo hususan masuala ya usajili. Kama huja subscribe channel hii bwana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana hususan masuala ya usajili, usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Hapa ndipo mahala pake. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu, hivyo na kuomba gusa tu neno subscribe ili usajili wote wa Simba, usajili wote wa Yanga ili usikupite. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Simba tayari washakamilisha usajili wa mashine nne za kigeni. Taarifa hizo tutakuwekea hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Kwa upande wa Yanga nao pia hakupoi, wanaendelea kushusha mashine na kwa sasa watashusha mshambuliaji kutoka Zambia. Taarifa hiyo itakujia hapa. Kwa wale ambao wamesubscribe chaneli hii, basi unatakiwa ukae tu mkao wa kula, kila taarifa ya usajili wa Simba, usajili wa Yanga utakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu. Taarifa ambazo nataka nikupe leo ni kutoka kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba inasemekana kwamba wamekamilisha usajili wa beki wa kati Rushine De Reuck. Ni pendekezo la kocha wa Simba Fadlu Davids kwa sababu alishawahi kumfundisha ama alishawahi kufanya kazi wote ndani ya klabu ya Maritzburg ya nchini Afrika Kusini. Ujio wa Rushine ni beki wa kati ambaye ndiye mrisi halali wa Che Malone Fondoh ambaye Simba wamemuuza kutoka USM Alger ya nchini Algeria. Hivyo Rushine ndiye mrisi halali wa Che Malone Fondoh katika beki ya kati ndani ya klabu ya Simba. Rushine ametokea kunako klabu ya Mamelodi Sundowns pale nchini Afrika Kusini baada ya kumaliza mkataba na Mamelodi Sundowns. Hivyo Simba wamemsajili moja kwa moja kama free agent ambaye uwezo wake ameukubali kwanza Fadlu Davids, na ndio pendekezo la Fadlu Davids kwa kusajiliwa kwa kiungo huyo wakati ama beki ya kati Rushine De Reuck ambaye ni beki kisiki kweli kweli ambaye akona kipiga kunako klabu ya Mamelodi Sundowns, na inasemekana kwamba Fadlu Davids ndiye amependekeza beki huyo kusajiliwa ndani ya klabu ya Simba kwa sababu alishawahi kufanya kazi naye kunako klabu ya Maritzburg ya Afrika Kusini. Taarifa zinaeleza kuwa nyota huyo atatua Tanzania wiki hii kwa ajili ya kukamilisha usajili huo na anatarajiwa kusaini mkataba wa mwaka mmoja kukiwa na option ya kuongeza mwaka mwingine endapo tu ataperform vizuri ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi huyu Rushine kutoka kunako klabu ya Mamelodi Sundowns ndiye mbadala wa Che Malone Fondoh ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya MC ama Che Malone Fondoh kutimkia kunako klabu ya USM Alger. Basi huyu Rushine ndiye ukuta wa Yeriko mpya ndani ya klabu ya Simba. Huyu ndio beki wa kati ndani ya klabu ya Simba kutoka Mamelodi Sundowns. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu unakaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga hapa ndipo mahala pake. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu baada ya dirisha kubwa la usajili kufunguliwa. Hivyo taarifa zote za usajili utazipata hapa. Cha kufanya kama nilivyokuambia, gusa tu neno subscribe. Kwa wale ambao wamesha subscribe channel hii, taarifa hizo watakuwa wana enjoy tu. Kama nilivyokuambia, Simba wanashusha mashine ama kuna mashine tatu za kigeni tutaziweka hapa muda si mrefu. Hivyo na kuomba tugusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Kila taarifa ya usajili ambayo tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, usajili wa Simba, Usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Simba kuanzia tarehe 25 hii leo wataanza kutambulisha wachezaji wao wapya pamoja na kutoa taarifa ya pre-season kwamba wataelekea wapi. Taarifa hiyo tutakujia nayo hapa hapa. Ili usipitwe na taarifa hiyo, gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili. Basi leo tulikuletea taarifa hii hapa kwamba Fadlu Davids amshusha mbadala wa Che Malone Fondoh kutoka kunako klabu ya Mamelodi Sundowns, na si mwingine huyu ni Rushine ambaye ni beki kisiki wakati ambaye anakuja kutengeneza ama kuijenga ukuta wa Yeriko mpya ndani ya klabu hiyo ya Simba baada ya Che Malone Fondoh kuondoka kuelekea kule nchini Algeria kunako klabu ya USM Alger ya nchini Algeria. Hii ndio usajili mpya wa Simba ama beki wakati wa Simba ambaye anatarajiwa kutua nchini wiki hii kwa ajili ya kukamilisha masuala ya usajili ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Usajili wote wa Simba, usajili wote wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kukupa zile taarifa zote, hususani maswala ya usajili. Leo tulikuletea beki wakati huyu mbadala wa Che Malone Fondoh, ambapo taarifa zinasema kwamba Simba wamekamilisha usajili wa beki wakati Rushine Diluki ambaye ndiye mbadala wa Che Malone Fondoh ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu wa 25 na 26. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili, ama sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu. Usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Rushine De Reuck huyu ndiye mbadala wa Che Malone Fondoh ndani ya klabu ya Simba, ambapo ni chaguo la kocha Fadlu Davids, ambapo amemchagua kwa sababu walishawahi kufanya kazi naye kwa klabu ya Maritzburg ya nchini Afrika Kusini. Usisahau kusubscribe mtu wangu ili usipitwe na taarifa zote za usajili.